Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wapenzi wafuatiliaji wa simulizi ya Alipendwa na Jini Yakampata Haya. Hii ni sehemu ya 26 tukiwa tunakimbilia mwishoni kabisa mwa simulizi yetu yenye mafunzo kemkem. Tukikumbuka kidogo mahala tulipoishia, tuliishia mahala ambapo tayari Khairati amekutana na Jamal na wakizidi kuliwazana na kuambiana namna gani ambapo Khairati akieleza machungu yake na kwa muda ambao aliweza kumtafuta Jamal katika kipindi chote wakati Jamal hakuwepo kabisa katika ulimwengu wa majini. Jamal naye alijitahidi kumwelezea Khairati juu ya maisha ya kule alikokuwa amepitia. Hadithi ile ya Jamal na yale matukio na maisha hatimaye yakanifikia mimi ofisini kwangu Dr. Hudhud, na ndiyo ikawa chanzo cha mimi kuweza kuifahamu na hatimaye kuirusha hadithi hii na simulizi hii ya Alipendwa na Jini Yakampata Haya. Kama utakumbuka mwanzoni kabisa mwa simulizi, wakati naianza nilikwambia hadithi ya maisha ya Jamal ni tukio la kweli kabisa lililotokea. Isitoshe, wahusika yani Jamal pamoja na Khairati ni watu ambao bado wako hai mpaka hivi tunavyozungumza, na si muda mrefu sana ambapo mimi ndio nimekutana nao na hatimaye kuipata hadithi hii. Na katika sehemu hii ya 26 ambayo tunakimbilia mwishoni kabisa, na basi nitakueleza namna ambavyo nilianza kukutana nao na mpaka kufikia hatua hii ambayo ipo sasa hivi mpaka simulizi hii kuweza kurushwa kwenu ninyi. Katika hadithi ya Jamal kuna vitu kadhaa tulivyoviongezea katika simulizi hii ya hadithi ya Jamal. Vitu ambavyo tulivyoongezea havikuwepo katika silsi nzima ya Jamal, lakini kwa ajili ya kuboresha, kutengeneza mazingira ya tukio ya hadithi na simulizi ambayo watu wataweza kujifunza, basi tukawa tumeunganisha matukio mawili. Tumeunganisha matukio mawili katika kisa kimoja tulichokiita Alipendwa na Jini Yakampata Haya. Kama ukifikiri, kumbuka, utakumbuka kuna tukio, kuna kisa tulichokitoa kinaitwa Nateswa na Majini, kikimzungumzia yule tabibu wa kiroho. Sasa katika kile kisa tulimzungumzia mzee Jangalo ambao katika safari ya wachawi kuelekea Sumbawanga kwa ajili ya harakati za Abdul, basi hapo niliingiza kisa kile nikakiweka kikawa ni kisa kimoja, lakini hivi vilikuwa ni visa viwili tofauti ambavyo nilivitengeneza, nilivichanganya kutengeneza ladha. Maana katika uandaji wa hadithi na simulizi kama hizi, nataka mtu asisikilize tu story, bali pia apate ladha ya kile anachokisikiliza, iwe kwake burudani, lakini vile vile na maonyo yanapatikana ndani yake. Na ndiyo maana niliweza kuunganisha visa viwili, yani nikaunganisha kisa cha Jamal nikakiunganisha na kisa cha mzee Jangalo ambaye pia nikakiweka ndani, lakini hivi vilikuwa ni visa viwili tofauti. Lakini kisa ambacho ni cha kweli sahihi kabisa ambacho kimetokea, vyote ni vya kweli isipokuwa kisa ambacho kilikuwa kimeshikwa jina ya Alipendwa na Jini Yakampata Haya ni kisa cha Jamal ambacho ndio kisa ambacho nina ushahidi nacho. Kuliko kile kingine ni hadithi ya mambo yaliyowahi kutokea zamani. Kisa cha mzee Jangalo ni hadithi ya mambo na matukio yaliyowahi kutokea zamani, lakini hadithi ya Jamal ni mambo ambayo yametokea na ukomo wa mambo hayo kutokea ni mwaka huu, na mimi yani mwaka huu 2019, na mimi nikiwa mmoja kati ya wale ambao waliweza kukumbana na hao. Basi katika sehemu hii ya 26 nitakueleza namna mwanzo wangu wa kuweza kukutana pamoja nao mpaka kufikia katika hali ya matibabu na namna ilivyokuwa. Tusonge mbele na simulizi hii ya Alipendwa na Jini Yakampata Haya. Lakini kabla hatujasonga mbele, naomba nikumbushe kitu kimoja ya kuwa kuna kitu ninahitaji kutoka kwa watu walioko katika nchi mbalimbali. Namaanisha kuna dawa ile ya annabati, mafuta yale annabati, kuna fusho la annabati, na vile vile kuna sabuni za annabati pamoja na khaizarani ya kula ambayo pia ni annabati ya kula. Dawa hizi wengi wamekuwa wakizihitaji na zimekuwa zikiwaletea mafanikio makubwa sana kwa walioko ndani ya nchi ya Tanzania na mikoa yake, lakini pia kwa wale walioko nje ya nchi. Maanake washatumia walioko South Africa, walioko Dubai, walioko Kenya, walioko Burundi, walioko Rwanda, walioko wapi wanaita huko Uingereza, yani Marekani, pia nchi za Ulaya na sehemu zingine wamekwishazitumia. Lakini kitu kimoja ambacho ninahitaji kikiwezekana, basi kwa mtu yoyote ambaye ni mkazi Anahisi anaweza kuwa wakala wangu katika nchi yoyote, hasa Marekani, iwe Uingereza, iwe South Africa, iwe Saudia, basi anahisi kwamba anaweza kuwa wakala wangu wa kuchukua product hizi, na maanisha mafuta haya Annabati, basi anaweza kunifuata inbox kisha tukazungumza na insha Allahu taala. Naam, akawa anamsafirishia mafuta haya na kuwa nao yeye, kisha watu wa ukanda huo basi wakawa wanafuata wanakwenda kuchukua kwake, kama yupo aidha akitokea Kenya, aidha akitokea South Africa, akitokea Marekani, akitokea Dubai, akitokea Saudi Arabia, hasa katika nchi kama hizo. Basi nitakuomba unifuate inbox na unitafute kwa nambari yangu ya simu ya WhatsApp ya 0657 990 471, kisha tuongee kidogo, tuliweke sawasawa ili kuwasogezea watu wa nchi hizo huduma. Sasa hivi mtu anayehitaji tunafanya mpango wa kumsafirishia, lakini tunataka tuwarahisishie pia kwa wale walioko huko. Kwa yoyote yule ambaye anahisi anaweza basi wa wakala wangu, maana yake ni kwamba vikamsafirishia huko, basi tukazungumza sawa sawa. Nifuate inbox kisha tuweze kulijadili na tuweze kulipanga na kila kitu kiweze kuwa sawa sawa. Lakini kwa wale walioko Dar es Salaam na mikoa mingine tofauti tofauti ya bara, unaweza kunipata mimi mwenyewe kwa kuyahitaji mafuta hayo. Napatikana Dar es Salaam Mwembe Chai, basi unaweza kunipigia simu au unaweza kunitumia message katika WhatsApp 0657 990 471, au kwa wale walioko mikoa ya Pwani, walioko katika visiwani Zanzibar ni Unguja na Pemba, wanaweza kumpata Bwana Ismaili ambaye yeye kwa yuko pale Unguja Kinuni. Nambari yake ya simu ya Zantel ni 0776 24 75 83, au unaweza kumpata kwa nambari yake ya Tigo ya 0712 072 042. Inshallah tusamehane kwa matangazo haya ambayo nimeyatanguliza mwanzo kwa kuwa ni muhimu sana, nataka kutoa taarifa hiyo, ila tusonge na sehemu ya 26, tuangalie mwanzo wa mimi kukutana pamoja na wakina Jamal na mpaka hapa mahala ambapo tulipofikia. Asante sana. Kama ndo kwanza unajiunga pamoja na sisi, basi tunakuomba subscribe katika maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya mkono wako kulia chini ya video hii, kisha bonyeza alama nyeusi ya kengele tuweze kusonga mbele pamoja na wewe. Amen. Ninakumbuka ikiwa ni mwanzoni kabisa mwa mwaka wa 2019, nikiwa ofisini kwangu Mwembe Chai, nimekaa nimekamata daftari langu ambalo lina orodha ya watu wenye matatizo mbalimbali katika sehemu mbalimbali ambao niliweza kuwashughulikia kulingana na namna ambavyo nimekutana na watu wenye maradhi tofauti tofauti, hasa wale wenye maradhi ya kibiolojia, yani maradhi yasiyohusiana na uchawi wala majini, na wale wenye maradhi ambayo yalisababishwa na majini na uchawi. Huwa nina kawaida ya kuandika katika daftari langu ili kuweza kuwa na kumbukumbu baadaye kwamba kuna mtu fulani alikuwa na tatizo hili, nilimtibu kwa design hii nikaweza kumfanikishia. Basi nikiwa nimekaa nikiwa pamoja na mwenzangu ambaye alikuja kunitembelea hapo ofisini, tukizungumza juu ya ukali wa maradhi ambaye yanawakumba watu. Hakupita muda nilipewa taarifa ya kwamba nje palikuwa na mtu alikuwa akinisubiri, alikuwa akiniulizia. Nilitoa go ahead, mtu yule akaweza kuingia mpaka ndani ofisini kwangu. Aliingia, alikuja, alikuwa ni mwanamama. Mwanamama huyu ni mtu ambaye namuita mwanamama kwa sababu alionekana kuwa alinizidi mimi umri, kama zaidi ya dada yangu. Hivyo walipofika pale ofisini kwangu nikachukulia ni moja katika wateja ambao waliweza kuja aidha wakihitaji pengine mafuta ya Annabati au wakihitaji chochote. Baada ya kumkaribisha ofisini kwangu kama ilivyo kawaida, basi yule mwenzangu alitoka na kuendelea na shughuli zake, mimi nikabaki ofisini kwangu nikiwa na huyo mdada aliyeweza kunitembelea. Baada ya salamu, dada yule alianza kwa kuniambia, "Dokta, nimekutafuta sana pamoja na kuhangaika kuwatafuta watu wengi mbalimbali, lakini nilisikia habari zako. Baada ya kusikia habari zako nikatamani pia kukutana na wewe. Huenda kuna mambo unaweza ukanishauri au unaweza ukanifahamisha." Nikamwambia usijali, unaweza kuniambia. Akaniambia jina langu ninaitwa Khairati. Jina langu ninaitwa Khairati, na mimi nimekutana na mambo mazito katika maisha yangu ambayo wakati fulani naona hata haya kuweza kumuhadithia mtu yale ambayo niliweza kukutana nayo, lakini kwa sababu tu nimesikia hadithi zako na mambo yako na kuwa wewe una deal hasa na hadithi hizi za watu ambao waliwahi kuishi na majini, ninaomba nikupatie hadithi kidogo ya maisha yangu ambayo inaweza pengine kupitia hadithi hii kukupatia, unaweza ukanipatia msaada au mimi naweza kujifunza kitu na unaweza kanipatia msaada wa namna yoyote. Basi nilikaa na kuanza kumsikiliza, na ndipo Khairati akaanza kunisimulia kwamba yeye alikuwa na mchumba au mpenzi, mtu ambaye alikuwa amependana sana. Mtu huyu anaitwa Jamal. Akamueleza mtu huyo, akanieleza akasema, hadithi yote sasa hii ambayo nimekuelekeza wewe ndugu yangu. Akanieleza kwa upande wake yeye, kwa matukio, kwa maana yake yeye aliweza kunieleza juu ya namna ambavyo aliweza kukumbana na Jamal, akaeleza mpaka wakati jini Zainash anamtokea, akaeleza mpaka namna alivyokuwa akipambana na yeye na jini Zainash, akaeleza mpaka alipomwambia Abdul kwa ajili ya kwenda kutawadha na kusali, akaeleza mpaka kipindi ambapo Abdul amepotea. Akasema baada ya Jamal, not samani msema Abdul, amaanisha Jamal, baada ya Jamal kupotea kwa muda mrefu, alisema mwisho wa siku akaja akamkuta nyumbani kwake. Alipomkuta nyumbani kwake, akimkuta Abdul akiwa Jamal akiwa katika hali mbaya sana, akiwa katika maumivu makali, akiwa katika maradhi mabaya. Akahangaika kutafuta tiba lakini ikakosekana. Binafsi nikaona baada ya Khairati kuniambia na kunisimulia hadithi hiyo kwa ufupi, nikaona ni hadithi ilikuwa inavutia, kuna vitu nilitamani kuvifahamu. Basi nikamwambia haina shida, nikipata wasaa basi nitakuja. Nilikuwa najiandaa na ziara ya kwenda mkoani Mtwara, jijini Mtwara. Hivyo nikamwambia sasa hivi sina nafasi ya kuweza kuonana naye. Akaniambia, dokta, tafadhali nakuomba unisaidie. Hakika Jamal yuko katika hali mbaya sana, na mimi ni mtu ambaye ninaamini ya kwamba atakuwa mume wangu, hiyo nina imani, hata kama yupo katika hali mbaya, lakini hawezi kuwa mume wangu katika hali hii. Naamini kwamba atapona na huenda wewe ukawa ni msaada. Kiukweli sikuwa na nafasi kwa sababu ya hali ya mazingira, na mimi nilikuwa najiandaa na safari kesho yake. Nilichomwambia hapa, sina cha ziada cha kukupatia isipokuwa kulingana na hali na matatizo walionieleza juu ya Jamal, kwamba Jamal sasa hivi amekuwa ni mtu aliyoparalyze upande mmoja, amepatiwa madawa, amefanyiwa matibabu, lakini hayakumsaidia. Maradhi yake yamekuwa ovyo, hata kuongea kwake kumekuwa mtihani. Ni mtu ambaye anasema mwenyewe kwamba pengine anasubiri kufa. Basi nilichokifanya mimi nilimpatia mafuta ya annabati, nikamwambia nenda nayo kisha uende ukayatumie. Baada ya kumpatia mafuta ya annabati akaondoka kwa ajili ya kwenda kuyatumia. Mimi nikajiandaa na safari yangu na kisha kuondoka. Siku chache nikiwa safarini akanipigia simu Khairati na kuniambia ya kwamba nimejaribu kuyatumia mafuta ya annabati lakini hayakunisaidia chochote kwa sababu sioni mabadiliko hata kidogo kwa Jamal. Jamal sioni akibadilika hata kidogo, hali imekuwa namna hiyo. Bas, baada ya mimi kurejea safari yangu ya kutoka kule Mtwara, niliporudi jijini Dar es Salaam, basi Khairati kwa kuwa nilikuwa nikiwasiliana naye, nikalazimika kuelekea mpaka nyumbani kwao mahala anapoishi Jamal. Nilifika mpaka nyumbani anapoishi Jamal. Nakumbuka kwamba nilipofika nilipokelewa na wao, yani na Khairati pamoja na yeye mwenyewe Jamal alikuwa ndani. Nilipelekwa ndani na kumuona mgonjwa ambaye ni Jamal. Kiukweli alikuwa katika hali ambayo kama ukimtizama hata mimi binafsi basi niliamini ya kwamba huyu ni mtu pengine anytime anaweza kupoteza maisha kulingana na hali aliyokuwa nayo. Tayari kwa kule kulala kwake kitandani na kule kuumia upande mmoja wa mwili ulikuwa kama umeshaanza kuharibika. Mwili wake na afya yake ilikuwa imedhorota, imekonda kabisa. Ni hali ambayo hairidhishi kwa kweli. Nimkuta Jamali akiwa katika hali mbaya sana na hakuwa akiweza kuongea. Bi Khairati akaniambia, huyu ndiye Jamal nilikuwa nakuhadithia. Huyu ndiyo Jamal, mwanamume ambaye nilikuwa nampenda sana na ninampenda mpaka sasa hivi, lakini dokta, naomba utusaidie kwa jambo lolote lile. Nikajaribu kumsemesha Jamal, lakini Jamal asiweze kunielewa kwa sababu hakuwa akiwa na uwezo wa kujibu. Sijui wala sikumbuki kama wakati huo Jamal ninamsemesha alikuwa pia na ufahamu wa kutosha wa kuweza kunisikiliza. Lakini nilijaribu kumsemesha, nilipoona siwezi kumsemesha na akanijibu wala kumuuliza chochote, basi niliamua kuanza utaratibu wa visomo katika nyumba hiyo. Nilianza utaratibu wa visomo. Siku ile ya kwanza nilifanya kisomo, lakini hakikuonyesha mafanikio ya aina yoyote. Kisha nikaondoka. Nilipoondoka siku iliyofuata nikarudi tena pale. Wakati wote na kwenda na kurudi, Bi Khairati gharama zake ndio zinatumika kama nauli, kula na mimi kwenda na kurudi ni kuacha majukumu yangu. Nikaenda siku ya pili, nilikwenda nilishinda pale, maanake pia nilifanya visomo Siku ya pili, lakini pia hakuna mafanikio yaliyoweza kujitokeza. Hatimaye siku ya tatu pia nilienda kwa ajili ya kwenda kusoma. Nilienda kusoma, lakini pia katika siku hiyo hayakupatikana nafuu ya aina yoyote. Takriban siku tatu mfululizo ninasoma. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji, hata kama ni wewe, hata kama ni mtu mwingine, unaweza kukata tamaa na kusema ya kwamba basi huenda Mungu hakuweza kupanga. Na hata waliponiambia kuhusu gharama, je, ni gharama kiasi gani nizitumie kwa ajili ya kuweza kumsaidia Jamal? Ila kwa kuona nimefanya kazi ya siku tatu kwa kusoma bila mafanikio yoyote, hata mimi niliogopa kutaja gharama yoyote, hivyo nikalichukulia kilila, nikaondoka nikarudi nyumbani. Lakini lillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu anapoamua kumuongoza mja wake basi huongoka tu, na hii kuonyesha kwamba hutakiwi kukata tamaa. Tunaambiwa wala taknatu min rahmatillah, usikate tamaa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Usiku nikiwa nyumbani nimelala majira ya saa 4:30 za usiku, nakumbuka nilipigiwa simu na Bi Khairati. Bi Khairati akanambia Allahu Akbar. Kwanza akapiga simu, neno la kwanza liloanza ni Allahu Akbar, Subhanallah, Dr. Hudhud, hakika Mwenyezi Mungu ananisikia, Mwenyezi Mungu anaona. Nikamuuliza unamaanisha kitu gani? Ni kweli Mungu anasikia na Mungu anaona. Anasema Jamal ameamka leo kitandani, kaamka leo kitandani na anaweza kuongea japo bado ni mgonjwa, lakini kwa kuamka na kukaa tu kitandani basi nimefarijika mno. Tafadhali nakuomba hata sasa hivi uje kwa ajili ya kuja kuendelea na dua. Nikamwambia sasa hivi ni usiku sana, siwezi kufika, tafadhali kesho nitakuja biidhnillahi taala. Kweli palipokucha kesho asubuhi niliondoka na kwenda alipo. Ni kweli nilimkuta Jamali ameamka na amekaa kitandani. Hakuwa na uwezo wa kushuka chini mpaka ashushwe na kupelekwa, na kwa kuwa toka milala kitandani hakuwahi kuamka mwenyewe, amewekewa mto sasa ameegamia. Nilipofika nilitoa salamu. Nilipotoa salamu, wa kwanza kuitikia salamu alikuwa ni Jamal. Alikuwa ni mtu mzima kiasi, umri wake pia ulinizidi mimi. Hivyo baada ya salamu, alipopokea salamu, nikanyosha na mkono kwa ajili ya kumpatia. Kweli alinyanyua mkono wake wa kulia ili kunipatia, lakini haukuweza kufika. Nililazimika mimi kusogeza zaidi mkono wangu na hatimaye kumsalimia Jamal. Baada ya salamu za dakika chache, nilimuuliza namna ambavyo alikuwa anajisikia. Jamal alinieleza kwamba anajisikia ganzi na maumivu makali katika sehemu za mwili wake. Naam. Nilimuuliza kama angeweza kuamka na kutembea, akasema hawezi kwa sababu miguu haina nguvu kabisa. Nilichoamua kufanya ni kuendeleza na kisomo. Ikawa ni siku ya 4 ninafanya kisomo katika nyumba anamoishi Jamal. Na kumbuka nyumba hiyo ndio nyumba ile ile ambaye aliinunua kipindi kile wakati anapata manufaa ya kifedha kutoka kwa Abdu, kutoka kwa wale majini, yani jini Zainash pamoja na jini Ayania. Siku hiyo wakati Jamal amepata nafuu, nilipojitahidi kusoma, nilisoma haswa, jitahidi kusoma, lakini bado haikuonyesha pia mafanikio kulingana na kile kiwango alichokuwa amekifikia. Hivyo niliendelea na mfululizo wa visomo kwa muda wa masiku 7 nilipogundua ya kwamba kuna matumaini fulani. Nakumbuka siku ya 7 Jamal mwenyewe alikaa na akaamua kuanza kunihadithia. Ndipo sasa Jamal naye akaamua kunihadithia stori yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa hapo alipofikia, namna alivyokutana na wale jini Zainash pamoja na jini Ayania. Alinihadithia Jamal juu ya familia yake na manukato alikuwa akiyatumia. Alinielezea kuhusiana na maisha yao na ukazi wao wa Zanzibar, kuanzia Pemba mpaka Unguja na hatimaye kuja Dar es Salaam. Akanielezea kila kitu Jamal. Baada ya kunielezea kila kitu, nashukuru Mungu, wakati akinielezea nilipata wasaa wa kuanza kuandika ile story aliyokuwa akiniambia Jamal baada ya ruksa yake yeye mwenyewe. Baada ya Jamal kunihadithia stori yake mpaka kufikia mwisho wa hadithi yake, ndipo nikamwambia hakika umepitia mateso makubwa sana, lakini pia naamini katika maisha yako umejifunza jambo kuhusiana na kuwatii hawa mashaitani wa kijini. Akasema lakini sasa hivi kinachonisumbua zaidi ni kwamba majini hao wapo katika mwili wangu na bado wananiletea shida. Wakati tunazungumza mimi pamoja na Jamal akiwemo na Bi Khairati pembeni pamoja na baadhi ya ndugu waliokuwepo hapo, basi ghafla tu Alianza kuweweseka Jamal. Aliweweseka Jamal na kushtuka mithili ya mtu anataka kukimbia, lakini baada ya muda kidogo alipandisha majini pale pale, akaleta vurugu sana, tukabidi kumshika kwa sababu sikuwa peke yangu, maana yake tulikuwa kama zaidi ya watu kama watano ama sita hivi, mimi pamoja na baadhi ya watu waliokuwepo pale pamoja na Khairati mwenyewe. Tulimshika Jamal. Baada ya kumshika Jamal tukamkeza chini vizuri. Baada ya kukaa chini ndipo sasa kumbe alikuwa amepandisha shetani wa kijini. Ndipo nikaanza mahojiano baina ya mimi na huyo aliyepanda katika kichwa cha Jamal. Jina langu la kwanza, swala langu la kwanza nililomuuliza, nilimuuliza unaitwa nani? Akacheka sana. Alipocheka akasema ninaitwa Ayania. Nikamuuliza Ayania ndiyo nani? Anasema Ayania ndiyo jini ambaye anataka kulipiza kisasi katika mwili. Baada ya kutamka kuwa Ayania, nakumbuka katika stori ya Khairati pamoja na Jamal wamemzungumzia Ayania. Nikamwambia wewe sio Zainash? Akasema hapana, mimi si Zainash, mimi naitwa jini Ayania, ni jini mwenye nguvu sana, hakuna binadamu ananiweza. Nimemtesa mpaka hapa na kamwe hayatuweza kumwachia mateso haya. Wewe pia ukijaribu kuleta uwezo wako wa kufanya kwamba unajua, sema ukijaribu kuleta uwezo wako wa kujionyesha kwamba unajua unaweza kumsaidia huyu, basi na wewe tutakuondoa kama tulivyoweza kumwondoa Abdul. Kikweli ni kwamba unaweza ukaogopa na wewe, unaweza ukashtuka na wewe, unaweza ukaanza kuingiwa na hofu la pamoja na hofu kwamba ilikuwa ikiniingia, maana hadithi inaonyesha wazi ya kwamba alikufa mtu mmoja katika mithili kama yangu. Sasa imefika wakati na mimi natamkiwa maneno yale, lakini kwa kujiamini pale, na nilijaribu kutamka maneno yale ya kitauhidi ya kumjenga, kuonyesha ya kwamba pia anajiamini. Basi tuliendelea hivyo na hadithi, na mwisho kabisa nilijaribu kumuuliza yule Ayania namna ambavyo alivyoweza kumtesa Jamal. Na yeye alizidi kunihadithia na kunielezea juu ya maisha, namna ambavyo aliweza kumwingia na kumkuta Jamal, na akaeleza makosa aliweza kuyafanya Jamal, akionyesha kwamba Jamali ni mwenye makosa. Alieleza, mimi nikaunganisha hadithi zote tatu, kutoka kwa Khairati, kutoka kwa Ayania, kutoka kwa Jamal. Tukaanzisha na visomo takriban siku 14 tukiwa tunafanya visomo kulingana na tatizo kuwa ni kubwa, lakini katika madawa ambayo nilikuwa nikimpa Jamal akiyatumia mara kwa mara zilikuwa ni dawa aina nne ambayo ni product za Annabati, ambapo moja kabisa ilikuwa ni mafuta ya Annabati ambayo nilimwelekeza maeneo ya kujipaka, hasa katika mishipa fahamu, katika kifua, katika mgongo wake, nyayo za miguu na vitanga vya mikono. Lakini pia nilimpatia sabuni ambayo ni sabuni tokamanao na fusho lililotengenezwa kutokana na Annabati. Alitumia sabuni ile kuweza kuogea. Ni sabuni ilikuwa na harufu mbaya sana, ina kero mno kwa mashaitani wa kijini, lakini ilimsaidia. Lakini sikumwacha nyuma, kwa sababu ndani ya nyumba alimokuwa anaishi Jamal tulikuwa tukifikisha fusho la Annabati kila siku. Na vile vile katika mwili wake Jamal nimpatia khaizarani ambayo pia ni Annabati ya unga, pia akachanganya na asali. Baada ya kuifanyia visomo ndipo akawa anatumia. Hali ile iliendelea kwa matumizi yale takriban mwezi mmoja. Wakati fulani mimi nilimwacha Jamal na kuendelea na shughuli zangu zingine, wakiendelea kutumia. Alitumia dozi takriban mara mbili. Baada ya kutumia na visomo vikiendelea, na wakati mwingine mimi sikuwepo na kuondoka hivyo, niliwaagiza watu wengine kwa ajili ya kwenda kumsomea, watu ambao niliowaamini wakaenda kwa ajili ya kumsomea. Visomo vilikwenda kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, hivi sasa ninavyozungumza, Jamal pamoja na Khairati wanaishi Kawe, ni wazima kabisa, kuna mwenye matatizo. Ramadhani iliyotangulia, yani Ramadhani iliyopita ya mwaka huu, ndio muda ambao wao waliweza kufunga ndoa. Bahati mbaya au nzuri, sikufanikiwa kuhudhuria katika ndoa yao, na hii ni kwa sababu nilikuwa katika mihangaiko na misafara yangu katika mikoa. Hata taarifa walionipatia juu ya ndoa yao sikuweza kuhudhuria. Nilikuja kuhudhuria baadaye kabisa mahala ambapo wao niliweza kuwakutana nao. Sasa kwa sasa hivi tunavyozungumza, Jamal pamoja na Khairati wameoana, japo ni watu wazima lakini wameoana. Alhamdulillah, wanaishi katika maisha yaliokuwa mazuri sana. Nimeahidi ya kwamba nitaleta hata picha zao hata sauti zao mpate kuona na kuwasikia, lakini kwa sababu niko safari, nimejaribu kuwatafuta siku mbili hizi sikufanikiwa kumpata. Na leo kabla ya kuposti simulizi hii, maana yake nimewasiliana na mmoja wao, namaanisha Bi Khairati. Baada ya Nao nasubiri majibu yao, kwa sababu kanuni tulizopeana mwanzo kabisa ni kuwa hadithi walikubali kunihadithia na nikawaomba niandike, niitengeneze katika ustaarabu na nitumie kuweza kuirusha hewani, na vile vile bila kubadilisha jina, yani majina ndio hayo hayo ambayo niliyoyatamka, manake Khairati na Jamal majina ni hayo hayo na ndio majina yao, manake haikubadilika kitu hata kimoja. Lakini mwanzoni wakati ninaanza nao na wananipatia ruksa ya kuweza kuhadithia simulizi hii, walinikataza kutoa address yao na walinikataza kuonyesha picha yao, ijapokuwa niko na picha zao ziko nyumbani katika kompyuta yangu, huku sikutembea nazo, lakini walinikataza. Sasa kwa maslahi najaribu kuzungumza nao, insha Allah litakaloafikiwa lolote, ikiwa picha basi hata ikishindikana kupatikana picha, basi angalau katika sehemu moja basi wapate japo sauti yake. Hivyo basi hii inasababisha Mwenyezi Mungu akifanya wepesi katika klipu inayokuja ambayo itakuwa ni klipu ya moyo uliovunjika, basi klipu hiyo nitakuwa na sehemu yoyote katika sehemu hii ya bwana wanamuita Jamal. Anamuita Jamal. Kama atapata picha yake akiniruhusu lolote atakaloniruhusu la kukuonyesheni basi nitalifanya, lakini tutapata. Kwa hivyo tunamaliza hapa moja kwa moja katika hadithi yetu inaitwa Alipendwa na Jini Yakampata Haya. Cha msingi tujifunze yale ambayo tumeweza kuyapata humu, maisha ya wenzetu na mikakati waliokuwa wameipitia, mitihani aliyokumbana nayo kwa sababu alitamani kupata mali zitokamanazo na majini. Sasa hivi ameanza maisha yake upya, maisha yake ni ya kawaida kabisa yasiyokuwa na kitu, nyumba anayo moja na wamefunga ndoa na Khairati. Lakini kuna vitu kadhaa tunajifunza kupitia simulizi hii Alipendwa na Jini Yakampata Haya. Tunajifunza nini? Tunajifunza kitu cha kwanza, kumwamini na kumtegemea Mungu ni kitu muhimu sana katika maisha yako. Lakini kutafuta mali kwa njia za shortcut huleta madhara makubwa sana katika maisha, na kuweka miamala na majini utegemee kwamba wakupatie pesa baadaye zikusaidie uweze kuachana nao baadaye, mitihani yake inakuwa ni mikubwa mno. Lakini kupitia Khairati tunajifunza namna alivyoweza kuwa na msimamo na uimara, akimfuatilia Abdul, akimfuatilia Jamal na akijitahidi sana kuhakikisha anamsaidia Jamal. Alifeli kwa mara ya kwanza, lakini mwisho huenda yeye ndo kaandikiwa thawabu kwa sababu Khairati ndiye aliyenitafuta mimi na mpaka hayo yote kuweza kufanikiwa. Lakini pia funzo la mwisho tunalipata ni kwamba matatizo yoyote yanayomkumba mwanadamu ni kwamba matatizo hayo yana tiba. Acha kwenda kwa waganga wa kienyeji, watakutapeli, watakuibia, watakuletea madhara katika maisha yako, watakuongezea mitihani ya kila namna na kila aina katika maisha yako. Kadri unavyozidi kwenda kwa waganga wa kienyeji ndivyo mashaitani huzidi kukuathiri, wala huwezi ukapona. Sasa tafuta njia zilizokuwa sahihi. Kama Jamal pamoja na Khairati walitafuta tiba au kufanikiwa, lakini kiukweli ni kwamba mwishoni kabisa wamekuja kufanikiwa. Tunahusiwa pia kuwa na subira, kwa sababu Jamal alitafuta tiba kwa muda ni zaidi ya miezi kadhaa akiwa anatafuta tiba, anamwomba Mungu amfanyie wepesi. Alipita kwa maustadhi kadhaa hawakuweza kumsaidia, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akamsaidia. Sisemi kwamba mimi ndio niliyemponya Jamal. Sisemi kwamba mimi niliyomponya Jamal. Jamal kaponywa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa mimi nilikuwa sababu tu ya yeye kuweza kupona kwake, na hapo ndipo ambapo Mungu alipoweza kumwandikia. Kama Mungu hakumwandikia kupona kwangu, basi pia angeendelea kupata matatizo mpaka angeponea kwa mtu mwingine. Lakini kuponea kwangu haimaanishi mimi ndio bingwa sana, mimi ndio mtaalamu sana, mimi ndio najua sana, la hasha. Isipokuwa mimi nimekuwa tu sababu ya yeye kuweza kupona. Hii ni kuonyesha kwamba ukiweka matumaini mahala palipokuwa sahihi, basi kila kitu kitakuwa sawa sawa. Mambo mengi sana tujifunze kutokana na visa hivi, kisa hiki kinachoitwa Alipendwa na Jini Yakampata Haya. Hivyo basi, baada ya kisa hiki, kisa kinachofuata hakitahusiana na majini wala uchawi. Kisa kinachofuata kitahusiana na maisha na misukosuko ya maisha aliyoipitia kijana anaitwa Alex, ambayo ni hadithi fupi pia ya episodi kadhaa tutaweza kuifuatilia wakati tunafuatilia hadithi na simulizi ya moyo uliovunjika wa kijana anaitwa Alex. Kuna kitu kingine kipo jikoni ambacho kinaandaliwa insha Allah, baada ya hapo kitasongamana. Lakini pia muda si mrefu niko katika makamilisho ya kuandaa kitabu ambacho nitakipresent kwa jina na kutaja, kitabu ambacho kina simulizi na hadithi nzuri zaidi kuliko zote mnazozisikia, na hapo watu wataweza Kukipata, lakini nitakipresent. Endelea kufuatana na mimi muda wote na wakati wote. Ulikuwa pamoja nami kutoka mwanzo wa simulizi hii Alipendwa na Jini Akampata Haya. Jina langu ninaitwa Dr. Hudi Hudi. Nambari yangu ya simu ya WhatsApp ni 0657 990 471. Kwa tarehe hii ya leo ambaye ninazungumza pamoja na ninyi, ikiwa hii ni tarehe 1 ya mwezi wa 9 mwaka 2019, naweza kusema ni tarehe 2 ya mwezi wa kwanza mwaka 1441, yani Hijiria. Hivi ninavyozungumza na ninyi, natarajia kuwepo kuanzia tarehe 2 kuwepo katika mkoa wa Dodoma insha Allahu Taala, na kule nina harakati mbalimbali za kidawa. Nitakuwepo katika muhadhara utakaofanyika kuanzia tarehe 15 ya mwezi wa 9 mwaka 2019 katika viwanja vya Barafu. Katika mkutano huo nitakuwa kama mwenyekiti nikiongoza mkutano huo wa Sheikh Sharifu, lakini pia nitakuwepo Kibaigwa nadhani kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 13 nitakuwepo Kibaigwa, na vile vile ya mwezi huu wa 9 nayo pia tukifanya yetu pale katika harakati za kukumbushana insha Allahu Taala. Usisahau kunitafuta kwa ajili ya maoni, swali pamoja na rai. Moyo Uliovunjika nitaiposti sehemu ya 3, namaanisha siku ya Alhamisi itafuata sehemu ya 3 ya Moyo Uliovunjika, lakini sehemu ya kwanza na ya pili ipo. Kama hujafanikiwa kuipata sehemu ya kwanza na ya pili, andika hapo YouTube Moyo Uliovunjika, utaona sehemu ya kwanza isikilize, utaona na sehemu ya pili isikilize, kwa maana nitakayo upload itakuwa ni sehemu ya 3. Kullu aam wa antum bikhair, wassalamu alaikum.